أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee juu yake, akthiru, miongoni mwa mengi, mayurihi janna, atakayomuingiza mtu peponi, taqwa, ni kumcha Allah, husnul khuluq, na tabia njema. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imam Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimuendee juu yake, iza tajaisha ahadukum, pindi atakapopiga mlayo mmoja wenu, au atasa au chafya, fala yarfau bihima, na wala asitoe sauti yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume wa Allah na amani zimwendee juu yake, akiru mambo mengi maida hilo jannati kumwiza mtu peponi, takwa Allah ni kumcha Allah, wa husnul khuluqi na tabia njema, na Tirmidhi, hadithi nzuri ni Tirmidhi.
Endelea, endelea. Asante sana. Barakallahu fik. Kachukue pale, kachukue pale. Asante sana, asante sana. Asante sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ada ibadahu bikasasil khabilin wa ja'ala libratan litabi'ina ila yaumiddin. Wassalati wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi kanat ayatuhu mamru'ata bimakani la khalaq wa ma'asin sifat wa ala alihi wa ashabihi alladhina ittakhadhu siratahu nibrasan linashri ddin hatta wasallu ila jidali sini sharika wa kalbu urbatan ghaliba. Abada ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale wote wa maswahaba zake na wale walioshikamana na dini hii mpaka siku ya Umul Qiyama. Sisi ni wanafunzi wa Madrasa Tauhid. Tupo hapa mbele yenu kuwasomea somo la Tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Ma huwa al-Islam? Ni nini Uislam? Al-Islamu huwa, Uislam ni al-istislamu Allahu bitauhid, nako ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, wal inqiyadu lahu, na kujinyenyekeza, bitwaat, kwa kumtii Allah, wal baraatu minashirk, na kujiepusha kunako kumshirikisha Allah, wa ahlihi, na watu wake wa karibu. Kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Uislamu? Arkanul Islamu khamsatu, nguzo za Uislamu ni tano. Wahia, nazo, shahadatu an la ilaha illallah, ni kushuhudia wamona kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Afsa Muhammad rasulullah, na kwamba mtukufu wetu Muhammad ni mtume wa Allah. Athan miswarat, kusimamisha swala. Athalith itau zakat, kutoa zaka. Arabiu saum Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamisu hajjul baiti liman istatwa, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo. Ilai sabila, njia iko wazi. Kama ratubu dini lislam, ni ipi misingi ya dini ya Uislamu? Maratubu dini lislam thalathatu, misingi ya dini ya Uislamu ni mitatu. Wahia, nayo, al-awwal al-Islam, ni Uislam. Athan al-iman, ni iman. Athalith al-ihsan, wema. Ma dalilu ala arkanul Islam, ni ngapi dalili ya nguzo za Uislamu? Dalili ala arkanul Islam, dalili ya nguzo za Uislamu. Hadithi Ibn Umar, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwendee juu yao. Kala, amesema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimwendee juu yake. Bunia al-Islamu ala khamsat, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa ikami salat wa itau zakat wa hajjul bait wa saum Ramadhan. Hadithi muttafaqun alayhi. Shahadatu an la ilaha Taala, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ma maana la ilaha illa Allah? Ni ipi maana ya la ilaha illa Allah? Maanaha, maana yake la maabuda bihaqi, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki. Inna Allaha wahda, isipokuwa Allah peke yake. La alkuna la ilaha illa Allah. Ngapi nguzo za la ilaha illa Allah? La ilaha ni wahuma, nazo ni nguzo mbili. Wadhafi ni kukataa, wal ithibat ni kuthibitisha. Shurutu la ilaha illa Allah, sharti za la ilaha illa Allah. Shurutu la ilaha illa Allah saba. Sharti za la ilaha illa Allah ni saba. Al-yaqin, al-yaqin, al-ilm, al-mahabbat, al-ikhlas, al-inqiyad, al-qabul. Ma adham ma amara Allahu bihi, ni lipi jambo kubwa aliloliamrisha Allah? Adham ma amara Allahu bihi, jambo kubwa aliloliamrisha Allah. At-tauhid ni kumpwekesha. Ma huwa tauhid, ni nini tauhid? At-tauhid huwa ifradullah, tauhidi nao ni upeke wa Allah. Biha tasbihi, kunako yale yenye kutakikana. Walrububia, katika uumbaji wake. Wal uluhia, na uungu wake. Alasmai wasifat, na sifa yake tukufu na sifa zake Allah.
Hawa ni katika wanafunzi waliofanya vizuri katika mwaka huu wa 2025. Hussein Abdallah anawasalimia masheikh na wageni waliohudhuria katika hafla hii. Sasa anakabidhiwa zawadi yake kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Uthman Abdul Basit ibn Uthman. Asante sana Sheikh Hussein. Anafuata Hidaya binti Jumanne. Hidaya binti Jumanne katika wanafunzi waliofanya uzuri katika madrasa Tauhid mwaka 2025. Anapokea zawadi yake kutoka kwa Sheikh. Asante sana. Mwakani ufanye vizuri. Juma Christopher, haraka njoo uchukue zawadi yako, ufanyaji uzuri. Asante sana. Mwakani usikose tena. Anafuata Salma binti Umar, unakuja haraka Salma. Asante sana Sheikh Juma. Sheikh Juma anapokea zawadi yake pale. Salma Umar, pokea zawadi yako hapo. Asante. Salma Juma, unakuja haraka. Johari, unakuja nyuma yake. Hussein, Johari Hussein, unakuja nyuma hapo. Salma Umar, haraka haraka, pokea zawadi yako kwa Sheikh. Asante sana. Salma Juma, Johari Hussein, Johari haraka haraka, pokea zawadi yako. Abdurrahman Zubair, Abu Abrahan Zubair, haraka Sheikh, njoo pokea zawadi yako. Harakisha harakisha harakisha, umefanya vizuri, asante sana. Jaafar ibn Hussein, Jaafar ibn Hussein hayuko. Harakisha harakisha. Samir Umar, Samir Umar, wape mikono mashekhe hawa, maustadhi na mashekhe wetu maalum wa sherehe yetu na hafla yetu ya leo. Asante sana. Muhammad Jumaa, Muhammad ibn Jumaa, njoo upokee zawadi yako hapa kwa Sheikh. Wape mikono mashekhe hawa. Sawa. Haya, pokea zawadi yako. Hawa ni wale wanafunzi ambao walifanya uzuri katika mwaka wetu huu wa masomo 2025. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi. Mwakani muongeze juhudi muingie, na wale ambao hawamo waongeze juhudi ili na wao waingie katika kinyang'anyiro hiki. Zawadi ni nono kama unavyoona. Sasa sote tulifanya vizuri, ni wakati wa kutoa zawadi kwa wanafunzi wote wa madrasa. Sasa tunaanza na wavulana. Mmoja mmoja anakuja anachukua zawadi yake. Wanafunzi wote mmoja mmoja.
Haya, wanne, watano, watano mnakuja. Wale 10 mliopata msije. Nyinyi zawadi zenu ni nyingi mno, mbakinezo hizo hizo. Wale ambao hatujapata tunakuja haraka haraka tunapokea. Tumefanya vizuri sana, asanteni sana mashehe. Harakisha, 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 mmefanya vizuri. Mwakani mnafanya vizuri zaidi. Asante sana, asante sana. Mmefanya vizuri sana sana. Zawadi zilizomo ndani ni nyingi, ni nzito. Kwa hiyo wavulana wamekwisha, basi wasichana tuanze kuja. Mmefanya vizuri sana, mmefanya vizuri. Mwakani tuongeze bidii, tuhudhurie madrasa kwa wakati. Tuzingatie tunayopewa na walimu wetu. Mpelekee mama, kuna zawadi kubwa. Mmefanya vizuri sana, asanteni sana. Chukua zawadi, chukua zawadi kutoka kwa mashekh. Zawadi ya ustazi. Asanteni sana, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anam bi sahibi al-makam al-a'la wa kammala as-su'ud bi akrami al-mawlud hawa sharfan wa fadla. Wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, nimesimama hapa kwa nafasi ya kipekee kabisa kwa kumkaribisha mwalimu wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu, mgeni rasmi wa maradhi haya ya wanafunzi, Dr. Abdul Basit. Lakini kabla sijapeleka kipaza hiki kwa shekhe ama kwa mgeni wetu, nami ningependa niseme japo mawili. Watukufu wa Kiislamu, wakina baba na wakina mama, sote tuliopo hapa lazima tuhakikishe juhudi hizi za kuwahimiza watoto zinaendelea. Sisi ni umma wa kusoma. Sisi ni ummatu iqra. Sisi ni umma wa kusoma. Kwa nini ni umma wa kusoma? Kiangalia hata katika sura ya kwanza kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sisi ni umma wa kusoma. Ukiangalia neno elimu kusoma katika Qur'ani na mushtakati zake zimekuja takriban mara 800. Kwa hiyo utaona jinsi gani swala la watoto kusoma ama la Waislamu wote kwa ujumla kuchukulia swala hili la kusoma kwa umuhimu mkubwa sana. Katika Sahihi al-Bukhari neno elimu limekalilika mara 300. Hii inaonesha ni jinsi gani tunatakiwa kuchukua hatua stahiki katika kutafuta elimu. Na hawa watoto hivi ndio inavyotakiwa. Al-Imamu Ali anasema al-ilmu fi sighari kan-naqshi fi al-hajar. Elimu katika level hiyo ndio hasa inatakiwa. Kwa hiyo yapo mengi ya kusema, lakini kipaza hichi naomba nikirudishe kwa Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Sheikh Abdul Basit, falyatafaddal mashkuran ma'jura, kwa nafasi ya kipekee. Karibu inshallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد.
Ahbab, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, la shaka tuko katika sehemu ambayo ni muhimu na sehemu ambayo muhimili wa dini yetu unatuhimiza sana. Ndugu zangu, yaqulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha anaifundisha. Japo watu wengi wataona labda walimu ni watu duni, ni watu duni kwenye macho yetu, lakini mbele ya Allah hawa ni watu wenye nafasi kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, hawa ni watu tunatakiwa tuwape nafasi yao. Hawa ni watu tunatakiwa tuwakirimu. Hawa ni watu ambao tunatakiwa tuwaheshimu, tuwape nafasi yao. Ndugu zangu, katika jambo lililo muhimu katika zamba hizi, nashrul ilmi, ni kueneza elimu. Yani kama kuna jambo muhimu kipindi hichi ni madai na walimu kusimama kusomesha elimu. Jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo ndilo liko mbele zaidi na zaidi. Al-Imam al-Bukhari kama alivyosema ustadhi hapa, wakati anaandika kitabu chake, alipofika katika ilmu alisema babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Amefika anaandika pale, anasema mlango elimu kabla ya maneno na vitendo. Kabla ya nini? Ya maneno na vitendo. Ndugu zangu walimu, mko hapa, la shaka hii ni amal ambaye tunatakiwa vyovyote itakavyokuwa tusimame wala tusirudi nyuma. Riski Allah ataleta, asbabu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua unafanya nini. Angalia katika amali ambayo wewe kazi unaoifanya katika hii dunia ni kazi kubwa. Angalia hadithi iliyokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata ibnu adam, anapokufa mwana wa Adamu, inqata amaluhu, matendo yake yote yanakatika, illa min thalathi, yanabakia mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, ilmun yuntafa'u bihi, ni ilmu ile ambayo ameiacha inanufaisha. Unapomsomesha mtu na yeye akachukua kila anaowafundisha, kile anachopata yeye na wewe unapata. Adalun ala alkhairi kafailihi, mwenye kuonyesha njia ya kheri ni kama yeye amefanya. Hakika hii ni kazi adhimu, ndugu zangu katika imani. La shaka kituo hichi anacho Ustadhi Isa na wenzake waliomzunguka, lakini risala yenyewe mmeisikia na huko mmekisikia na juhudi. Mimi nasema Mwalimu Isa, zidisha. Sasa mbele yako ni kheri inakuja. Maadhalika niseme kwamba huyu anatuletea kheri, huyu anatuletea kheri. Anayeletea watu kheri vipi? Malipo yake ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yule anayekuleteeni mambo mazuri, mambo ambaye ni ya kheri, ya faida, mlipeni. Fa in lam tajid ma tukafiuhu fad'u lahu khaira, ikiwa hamtopata cha kumlipa basi muombeeni kheri. Sheikh Isa, Allah kulipe kheri. Lakini bado ndugu zangu, niseme mwisho, nitawaomba jambo kidogo. Almuhimu ndugu zangu, kazi hii ambayo tumesimama nayo, waliosimama nayo mashekhe, waliosimama nayo madai, ndiyo kazi kubwa na ni kazi ambayo inatakiwa iheshimiwe sana. La pili, hawa watoto ndugu zangu, hawa watoto, wazazi, hakikisheni watoto wenu. Huu ni mwanzo mzuri, tunasema ni mwanzo mzuri.
Hebu zidisheni, kwa sababu na nyinyi huenda hii ndiyo kheri ambayo utaiacha duniani. Katika hadithi niliyoisoma ile, idha mata ibnu adama, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, atakapokufa mwanadamu amali zake zote zinakatika, yanabakia mambo matatu. Wewe una nasibu, una fungu hapo, au waladun salihun yad'u lahu, mtoto utakayemwacha mwema anayekuombea masaa yote, sio asubiri kwa mwaka mara moja. Mtoto mwema ambaye anajua thamani ya baba, kwa sababu kasoma, akiwa kwenye swala zake, akiwa kwenye funga zake, akiwa safarini, anakumbuka Allah msamehe baba yangu, Allah wasamehe wazazi wangu. Na kwa amali ile anayofanya pia na wewe unapata, kwa sababu umewekeza. Hebu tuwekezeni katika elimu, tuwekeze katika elimu. Iwe mzazi wewe, kauli mbiu yako mtoto anapokuja aende madrasa akitoka shule, na wewe uwe ndio msaada, kwa sababu mama ni mtu, ni nguzo muhimu nyumbani. Al-ummu madrasa, wanasema wataalamu, mama ni madrasa. Ikiwa atakaa vizuri, mtoto atakaa vizuri. Na nyinyi ndio mnabaki nyumbani na watoto. Nyinyi watoto acheni kuchezea simu wala vitu vingine. Sikilizeni hichi mnachokifanya hichi, hii ndiyo kheri. Endeleeni kuja madrasa. Hizi zawadi ni kidogo, bado kubwa na bado daraja zenu. Na nakwambieni siri moja, anayehifadhi Qur'ani kule shule huwa ndio anaongoza wenzake. Fuatilieni wanaohifadhi. Mimi mwenyewe sehemu nilizopita, kuna sehemu nilipita katika madarisi ambazo yanasomeshwa masomo ya nini? Masomo ya dini tu ya Uislamu. Na kuna vyuo nilipita ambao kulikuwa na mchanganyiko, kuna sayansi, kuna nini, nimepita huko. Mimi sikuingia huko, mimi nilikuwa sehemu yangu, lakini chuo hiko kina faculty, yani vitengo tofauti. Wale waliokuwa wanaongoza ni wale waliohifadhi Qur'an katika computer science, nini, kila sehemu ndio wale, kwa sababu tayari Qur'ani inapotangulia kwenye kichwa, kitu kingine hakiwezi kuleta kikafika mahala eti kamshinda, ila ni kidogo katika haya masomo. Kwa hiyo watoto, ninachosema nyinyi jitahidini, jitahidini. Ndugu zangu wazazi, kwa muda ni mdogo na wakati unatupa mkono. Niwaombe kitu kimoja. Kule ninasikia kuna kapu la nini? Kuna kapu limewekwa la mwalimu. Sasa kila mmoja aangalie na kila mmoja awe na juhudi za kumwangalia huyu mwalimu. Ni sasa hivi, ni wakati mwingine, na wale wakazi wa hapa, wakazi wenye wazazi, fanyeni vikao muangalie mwalimu anaenda vipi, kwa sababu hii heri hii alikofika, sisi ndio tulikuwa tunakaa hapa tunasikiliza ni vitu gani. Na hasa mimi iliyonikosha sana ni hii sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho ilikuwa ni nzito, sehemu ambaye kuna akida na ndio dini, tauhidi ndio dini. Watoto wako vizuri kwenye tauhidi. Na bado pia nitakuwa na ushauri wangu mwingine zaidi na zaidi kwa walimu kuhusu kuboresha zaidi. Mimi ni upande wa elimu, kwenye pesa mimi sina. Tutaboresha na nitawaambia waboreshe vipi na vipi. Lakini nyinyi mnatakiwa mshike mkono mwalimu, kwa sababu isifike mahala aseme mwalimu leo hakuingia darasani kwa sababu nyumbani hakukuwa na chochote, yuko anajenga na mafundi. Angalieni ndugu zangu, jitahidini, jitahidini. Ni wazazi mkae mseme tunaazimia kitu fulani. Kwa kweli inasikitisha, watoto kila Jumamosi wakienda tuition wana 200. Uongo kweli? Ilikuwa 200, sehemu zingine 500 sasa hivi. Siku hii moja kila Jumamosi, wengine na Jumapili. Lakini mwalimu akiweka ada 500, wallahi mtoto anaacha madrasa. 500 wameweka hata ada 200, baadhi ya maeneo wameshindwa. Hivi kweli sisi tunaipenda dini au tunaidhalilisha dini? Hivi ni vitu vya kusikitisha. Ni vitu vya kusikitisha. Ni nani aliyekuambia kwamba elimu inatolewa bure? Haya ni mambo ambayo ndio yameturudisha nyuma. Hakuna kitu kinatolewa bure. Tena elimu ya nini? Elimu hii ndio ilitakiwa itolewe kwa pesa nyingi, kwa sababu thamani yake ni kubwa, mtu anakwenda nayo kaburini. Kitu ambacho wewe kitasimama mbele ya Allah kama ni hoja kukutolea hoja, ndio unakidharau. Kwa hiyo ndugu zangu, tunavyokwenda tuangalie sana mustakbali. Huku tunakoanza huku ndiko kunakozalisha wanazuoni huku.
Kinyume na hapo itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, ndugu zangu, siwaambii mlete, lakini kila mtu ataangalia ile akiba yake atamwachia mwalimu. Na pia wakazi wa eneo hili, fanyeni juhudi ya kuboresha kituo chenu. Kuweni karibu na mwalimu. Akiwaambia nawaomba njoeni, mnakuja, mnamsikiliza anasemaje. Mwisho ni toe shukurani za dhati kwa uongozi mzima wa Masjid Tauhidi, muongozi mzima wa Masjid Tauhidi na wale wote ambao wameandaa hizi zawadi zikafika hapa. Mwenyezi Mungu awakunjulie na awazidishie, na haya yote wayakute katika mizani yao. Ndugu zangu katika imani, la shaka wako watu ambao wamekuwa na mwalimu ana kwa ana, naomba waendelee kuwa nao, na wale ambao wako mbali wawe karibu na mwalimu. Na la shaka kwamba hiki tunachokiona baada ya miaka 4 5 huku mbele tutakuja kushuhudia kitu kingine. Kuna siku tutashuhudia mashindano ya Qur'ani hapa. Mimi na imani hiyo. Kuna siku tutashuhudia kwa mwanzo huu niliouona. Hii ni kitu ambacho kizuri. Na kumbukeni huku nje madarisi nyingi zinakuwa ziko na matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulipaji. Shida ni hapa. Sasa nyinyi kaeni imara na hii mwalimu amejitolea, na nyinyi muwe nyuma yake. Ndugu zangu wote waliohudhuria wote, ni pia niseme nawashukuru sana, lakini sintasita kuwashukuru walimu wakiongozwa na Sheikh Isa. MC wangu, kijana wangu, muda tulikuwa tuionana, kumbe yuko hapa, na mimi pia namshukuru na nimemuona yuko imara, alhamdulillah, nimefurahi sana. Yaani mimi hata ungeacha kuninyanyua nilikuwa nisharizika. Sheikh Isa, Allah akuhifadhi, Allah akufungulie milango ya riziki, Allah akuzidishie subira. Hii ndiyo kazi, wala usirudi, wala usirudi nyuma. Sasa ndio sasa hasa ndio wakati umefika wa wewe kuendelea na kazi hii. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapa nirudishe maiki ili tupate tena utaratibu mwingine, lakini la shaka hapa ndio kwenye utuo tulikofika. Jazakumullah khair. Sheikh Ahmad, hii itakuwa ni ya Sheikh Ahmad, hii nitampendelea dua inshallah. Sawi dua.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم صل على نبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيعا لقلوبنا، ونورا لصدورنا، وجلاء لهمومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وافتح علينا من بركاتك ورحماتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك، وارزقنا الحكمة والعلم النافع. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم يا رب اجمعنا كما جمعتنا في الدنيا، اجمعنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.